Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, waheshimiwa mawaziri, wajumbe wa Tume ya Kitaifa ya Kuratibu Udhibiti wa Madawa ya Kulevya. Tuna mwalimu wetu mmoja huwa hapendi Kiswahili cha namna hii kusema madawa, dawa za kulevya. Makatibu wakuu, waheshimiwa wakuu wa mikoa na wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama, ndugu wakurugenzi, viongozi wa dini, ndugu washiriki wa kongamano hili, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku ya leo kuwa na afya njema, tukaweza kwa wale wanaofunga kuendelea na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuwa pamoja na harakati za kujenga taifa letu. Pili, nawashukuru waandaaji wa kongamano hili kwa kunialika kutaka nami niungane nanyi katika kongamano hili kwa namna hii ya kipekee ya kulifungua. Kwa dhati kabisa naipongeza Tume ya Kitaifa ya Kuratibu na Udhibiti wa Dawa za Kulevya na pia Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais kwa kuliandaa kongamano hili ambalo linakusudia kutanabahishana juu ya wajibu wetu katika kupambana na dawa za kulevya nchini. Ndugu washiriki, dawa za kulevya ni janga la kimataifa na Zanzibar ni miongoni mwa nchi zilizoathiriwa sana na tatizo hili. Zanzibar inakisiwa kuwa na takriban watu wapatao 10,000 wanaotumia dawa za kulevya. Idadi hii si ndogo, hasa kwa kuzingatia idadi ya watu Zanzibar, lakini na pia kwa kuzingatia jiografia ya Zanzibar vile vile, kwamba athari ya watu 10,000 kwamba wameathirika ni kubwa sana. Lakini na athari yake ni kubwa zaidi katika kuliko tunavyofikiria, kwani matumizi haya ya dawa za kulevya yanachochea maradhi mbalimbali yakiwemo kansa, magonjwa ya akili, maambukizi ya ukimwi, hadi kufikia kwa mfano katika hali ya kawaida maambukizi ya ukimwi kwa Zanzibar yako chini sana, lakini kwa watumiaji hawa madawa kulevya iko 5.1% miongoni mwao. Hichi ni kiwango kikubwa sana ukizingatia idadi yao. Aidha, maradhi ya homa ya ini, wanasema homa ya aina ya ini B ni 8.4% na aina ya C ni 15.1%, na maradhi mengine ya kujamiana ambayo yamefikia 0.2 miongoni mwa watumiaji wa madawa ya kulevya. Hali hii inaonyesha ni jinsi gani nguvu kazi ya vijana inavyopotea kwa kasi kubwa sana. Pamoja na juhudi kubwa za kupambana na tatizo hili kwa njia za kisheria kuonesha dalili za mafanikio kidogo, lakini tatizo bado lipo. Kwa mfano, jumla ya kesi zilikuwa 654 mwaka 2018 na 503 kwa mwaka 2019 na 454 kwa mwaka 2020. Huu ni ushahidi tosha kuthibitisha kuwa bado dawa za kulevya zinaingizwa nchini kwetu. Hivyo hatuna budi kuongeza kasi kushirikiana katika kupambana na janga hili kwa kutumia mbinu zote ili kufikia kuwa na Zanzibar bila ya dawa za kulevya. Kongamano hili ni sehemu muhimu sana ya mapambano dhidi ya uingizaji na matumizi ya dawa za kulevya. Ndugu washiriki, nimearifiwa kwamba kongamano hili litajadili mambo kadhaa muhimu ikiwemo mipango ya kuzuia na kupambana na uhalifu wa dawa za kulevya, kuimarisha kinga ya msingi dhidi ya dawa za kulevya, pamoja na kutatua changamoto za utumiaji wa matendo na matendo ya dawa za kulevya. Kongamano hili limewaleta pamoja wadau muhimu wa mapambano dhidi ya madawa ya kulevya ambao wana weledi na maarifa yanayohitajika katika mapambano haya. Hivyo, ili tuweze kupambana katika kuyatekeleza hayo, ni wajibu wa kila mmoja wetu kutoa mawazo yake juu ya mbinu bora zitakazosaidia kuleta matokeo chanya, ikiwemo kuzifanyia kazi zile kesi za dawa za kulevya zinazochukua muda mrefu bila kumalizika. Aidha, ni muhimu kuhakikisha wahusika wanachukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria zote, ili hatimaye wimbi la uhalifu wa dawa za kulevya liweze kusambaratishwa katika maeneo yote ya nchi yetu. Ndugu washiriki, tuelewe kwamba endapo tukiyasimamia haya yote kwa uzalendo na kwa uadilifu mkubwa, tutaiwezesha serikali yetu kujenga uchumi imara na kufikia malengo yaliyojipangia, kwani tutaweza kupunguza gharama za matibabu kwa vijana walioathirika na dawa hizo. Aidha, tutaongeza nguvu kazi muhimu katika uchumi, kwani vijana wengi walioathirika na dawa za kulevya wana vipawa na weledi mkubwa na wa mambo kadhaa. Hilo linathibitishwa na uwezo wanaoonyesha wale waliobahatika kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Azma ya serikali yetu ni kuona wananchi wake wanaishi katika maisha mazuri bila ya biashara wala matumizi ya dawa za kulevya. Tukumbukeni sana ndugu zangu, kuwaokoa vijana wetu ili wawe warithi watakaokuja kuendeleza mpango, mikakati na malengo ya maendeleo ya nchi yetu, hasa ushiriki wao katika miradi ya kiuchumi na hasa wa uchumi wa buluu. Bila vijana madhubuti wenye siha na afya njema, akili timamu na walioelimika, mipango ya kufikia ajira 300,000 zinazokusudiwa na serikali haitoweza kufanikiwa. Ndugu washiriki, ingawa tathmini kadhaa zinaonesha kuwepo kwa mafanikio ya kutia moyo katika mapambano haya, lakini kwa kiwango cha tatizo liliyopo, bado kazi ya mapambano iliyopo mbele yetu ni kubwa sana. Hivyo kwa upande wa serikali, hasa ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais ambayo imekabidhiwa kuwa msimamizi mkuu wa jukumu hili, tunakusudia kuimarisha mashirikiano na nchi za nje na taasisi za kimataifa katika kupambana na uingizaji wa madawa ya kulevya. Aidha, tutaimarisha uwezo, weledi na uadilifu wa taasisi zetu za kupambana na madawa ya kulevya na kufanya mapitio ya sheria na taratibu za kusimamia mapambano dhidi ya dawa za kulevya, na hasa bila ya Na hasa lile la kukamata na kutaifisha mali haramu ambazo zimepatikana kutokana na biashara ya dawa za kulevya. Katika hili niseme wazi kwamba sheria na taratibu zetu kwa kiasi kikubwa ni nzuri, lakini baadhi ya wakati zinakiukwa kwa manufaa binafsi ya baadhi ya watendaji wasio waadilifu. Naomba niwahakikishie kwamba hatutakuwa na muhali kwa wote watakaodhihirika kukiuka sheria na taratibu ziliopo kwa manufaa binafsi, wakiwemo watumishi wa kawaida na wasimamizi wa sheria kama vile wapelelezi, wachunguzi na watumishi wa mahakama. Ndugu washiriki, niwaombeni sana kwa sote ni wadau katika mapambano ya dawa za kulevya, na hivyo si sahihi kuacha mtu mmoja mmoja au taasisi moja, hasa tukizingatia kwamba vita hivi ni vikubwa mno na moja ya silaha zake ni mashirikiano ya pamoja, kuanzia ngazi ya jamii ambayo itahitaji kutoa taarifa za uhalifu hadi mahakama ambayo itatoa maamuzi katika kesi za madawa ya kulevya. Mwisho nimalizie kwa kusema kwamba Zanzibar bila madawa ya kulevya inawezekana endapo kila mmoja wetu kwa nafasi yake popote alipo atatimiza wajibu wake wa kupambana na janga hili la madawa ya kulevya. Baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi kwamba nimelifungua rasmi kongamano hili la wadau wa kupambana dhidi ya madawa ya kulevya. Niwashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.